Mara ya kwanza mwamba wa Lwivala ulitambuliwa mwaka 1996 na kutangazwa mwaka 2002 na Mwenge wa Uhuru kuwa kivutio cha utalii, na kuanzia hapo maelfu ya watu kwa nyakati tofauti wakaanza kuzuru na kujionea maajabu hayo, ambapo miongoni mwao ni Hannes van Niekerk ambaye ni raia wa Afrika Kusini, Helen Mloe na Justin Mrigo ambao wanatoa hisia zao mara tu baada ya kufika hapa.
Beautiful area. A lot of potential if you develop it right. That stone up there, you must clean it up nicely, get it repainted, so that people can see it when they come here, they can see it immediately.
Vivutio vyetu inabidi tuvitunze kama tulivyosikia kwamba watu walivyokuwa wanakuja maeneo haya walikuwa wanakuja na magari yao mpaka kusababisha nyoka kuondoka.
Kubwa nimekiona ni ramani ya Afrika. Kwa kweli sijaiona jiwe ambalo lina ramani ya Afrika na ipo katikati ya jiwe. Ya picha ama kulizungukia eneo pia limekaa na ramani ya ulimwengu, kiulimwengu.
Ikielezwa historia fupi ya jiwe hilo na mzee wa mila ambaye pia ni mwongozi wa wageni Juda Masamaki Mloe na Sebastian Anania ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Igodiva, wanasema katika jiwe hilo ndipo walipokuwa wanakutana zamani na kuomba mambo mbalimbali na kujibiwa kwa wakati, lakini kwa sasa imekuwa ni ngumu kwa sababu ya shambulio la tamaduni za magharibi.
Tulilofanya siku za nyuma, tulikuwa tunaleta magari tukawa tunaingia nayo huku, kwa hiyo maji yalizira. Wenye mizimu yao waliendesha kwa njia ya nyoka, wale nyoka walizira. Hizi ni taa zinawaka hizi.
Hapa tulipo ni eneo ambalo linamilikiwa na mimi mwenyewe ndio msimamizi mkuu.
Wakati mwamko wa utalii ukizidi kukua kila uchwao, lakini vivutio vingi vya mkoa wa Njombe havitambuliki, jambo ambalo linamsukuma mkurugenzi wa kampuni ya Lamika Safaris and Tours Michael Katona kujitosa huko na kuanza kuvitangaza na kuhamasisha watu kuvitembelea.
Kuzungumzia masuala ya vivutio vya ndani ya mkoa wa Njombe, wengi wamekuwa kwanza hawavitambui, wengine wanavishangaa. Kwa hiyo tumeona kwamba na sisi kama sehemu ya wadau wa utalii ndani ya mkoa wa Njombe na nyanda za juu kusini, angalau tuhamasishe jamii sasa kuona.
Kutoka mkoani Njombe, Joktan Miefu, Clouds TV.